Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, leo nchini Marekani kule kuna mdahalo mkubwa kabisa, naweza kusema ni mdahalo wa kwanza wa wagombea wa urais kati ya Rais Biden pamoja na rais wa zamani Trump. Leo hii hapa, mpenzi mtazamaji, wanakutana uso kwa uso kuchuana. Sasa tunaambiwa kwamba wana mtazamo gani kuhusu Urusi pamoja na China, Ukraini pamoja na Israeli pamoja na Palestina. Wamarekani wanakaribia kumchagua rais wao ajaye. Uchaguzi huo unafuatiliwa karibuni kote ulimwenguni, kwani sera za nje za Marekani huathiri sehemu mbalimbali za dunia. Joe Biden pamoja na Trump watakuwa na mjadala wa kwanza siku ya leo kuelekea katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu. Waandishi wa habari wa BBC wanaelezea matarajio pamoja na sera za nje za Marekani panapohusika uchaguzi huu wa wagombea wake. Wanasema Urusi itafuatilia uchaguzi huu kwa karibu zaidi. Fikiria wewe ni Vladimir Putin. Je, ungependelea nani katika ikulu ya White House? Mtu aliyekuita muuaji pamoja na kuahidi kusimama na Ukraini, huyo ni Joe Biden, au mgombea ambaye amekosoa usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev na kusema atahimiza Urusi kufanya chochote kile inachokutaka kwa nchi yoyote mwanachama wa NATO ambao haitimizi makubaliano ya malipo ya ulinzi. Huo ni Donald Trump. Rais wa Urusi Vladimir Putin amenukuliwa akisema kwamba anapendelea Joe Biden aendelee na kazi yake kwa sababu anatabirika. Mwaka wa 2016 afisa mmoja wa Urusi alikiri kwamba kusherekea ushindi wa Trump kwa sigara pamoja na chupa ya champagne. Urusi ilitarajia kuboresha uhusiano kati ya Urusi pamoja na Marekani, jambo ambalo halikutokea. Yeyote atakayeshinda kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya Marekani, Urusi itakuwa ikifuatilia kwa karibu dalili za kukosekana utulivu wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mgawanyiko ili kutafuta njia za kufaidika. Tofauti kubwa kati yao ni juu ya Taiwani. Wagombea wote wawili watakuwa wakati kwa Beijing na wana sera sawa za kiuchumi na kukabiliana na ushawishi wa China, ikiwa ni pamoja na kuongeza ushuru kwa bidhaa za bei nafuu za China. Tofauti kubwa ni kati ya watu hao wawili ni juu ya Taiwani. Biden amesisitiza ahadi ya kutetea kisiwa hicho kinachojitawala ikiwa Rais Xi Jinping wa China anataka kutimiza ahadi yake ya kuunganisha kwa nguvu Taiwani pamoja na China. Lakini Trump ameshutumu Taiwani kwa kuhujumu biashara za Marekani na amepinga mswada wa Marekani wa kutuma msaada kwa Taiwani. Hilo lilifanya wengi watilie shaka ikiwa atakuwa tayari kuisaidia Taiwani. Wakati Marekani inapiga kura, hakuna uwezekano wa China kuwa na mgombea kipenzi katika pambano hilo. Kwa maoni ya Beijing, Trump asiyetabirika anaweza kudhoofisha na kuwagawanya washirika wa Marekani katika eneo hilo, lakini pia anaweza kuanzisha vita vingine vya kibiashara. Hawatatamani pia miaka mingine minne ya Biden. Wanaamini muungano wa washirika wake katika eneo hilo unaweza kuunda vita vipya vya baridi. Hakuna nchi ya kigeni ambayo uchaguzi wa Marekani ni muhimu zaidi kuliko Ukraini. Kila mtu anajua msaada wa Marekani wa fedha pamoja na silaha umekuwa ni muhimu katika vita vya Ukraini. Kuna wasiwasi mkubwa wakati huu miji ikishambuliwa na mabomu ya Urusi pamoja na vikosi vya Ukraini vikipambana kuzuia Urusi kusonga mbele. Wanafahamu sana kile kinachosemwa kuhusu Ukraini wakati wa kampeni kwa Donald Trump. Wachambuzi wa hapa wanajua kwamba amezungumzia kuhusu kumaliza vita pamoja na kauli zake za kukataa misaada. Wengine wanahofia anaweza kuilazimisha Ukraini kuingia katika makubaliano ambayo hayaipendi. Wataalamu wanasema kitu muhimu kwa mwanasiasa ni kile anachofanya akiwa madarakani, si kile anachosema wakati wa kampeni au kwenye mjadala.
Na Ukraini inaelewa kuwa hata ushindi wa Joe Biden hautazuia changamoto, ikizingatia kuwa inachukua muda mrefu sana msaada wa mwisho kuidhinishwa na bunge la Kongresi. Kwa hivyo hatari kwa Ukraini ni kubwa, lakini inabaki kuwa ni mtazamaji tu, na Marekani kutotabirika ni jambo ambalo wa Ukraini wamejifunza kuishi nalo kwa muda mrefu. Upande wa Israeli, Waisraeli wengi wanamuunga mkono Trump. Rais Joe Biden anaiunga mkono Israeli baada ya mashambulizi ya kushtukiza tarehe 7 Oktoba na ameendelea kuipatia nchi hiyo silaha hata kama amekuwa ni mkosoaji wa vita na idadi kubwa ya raia wa Palestina wanaouawa. Kwa jumla, wanasema kura za maoni zinaonyesha sehemu kubwa ya Waisraeli wanafikiria Trump angekuwa bora kwa Israeli kuliko Biden. Wengi hawakubaliani na jinsi Biden anavyoshughulikia vita, na Wapalestina wengi wanamuona kuwa anapuuza wanayopitia. Waisraeli wanakumbuka vyema jinsi Trump alivyoitambua rasmi Jerusalem kama ni mji mkuu wao na kuweka mikataba mipya pamoja na uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi yao pamoja na mataifa ya Kiarabu. Anaunga mkono vita vya Gaza, lakini pia ameitaka Israeli kumaliza vita, akisema kwamba vinaharibu taswira ya Israeli. Wapalestina wana matumaini madogo katika muhula wa pili wa Biden, lakini Trump anaweza kuwa ni mbaya zaidi. Lakini huyo wa zamani ameahidi iwapo atachaguliwa atasitisha misaada yote ya Marekani kwa Wapalestina. Kwa muda mrefu Rais Joe Biden anaendelea kuunga mkono suluhu ya mataifa mawili, ingawa hajatoa mpango madhubuti wa kufanikisha jambo hilo. Trump ametilia shaka uwezekano wa kuwepo kwa taifa huru la Palestina. Kuna ukweli kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu angependa kumwona Trump akirejea madarakani, lakini rais huyo wa zamani inasemekana anakuambia kumchukia Netanyahu kwa kumtambua ushindi wa Biden mwaka wa 2020. Maneno mabaya kwa Trump yanakumbukwa kule Mexico. Wananchi wa Mexico hivi karibuni wamefanya uchaguzi wao wa rais na kufanya chaguo la kihistoria kumchagua Claudia kama rais wa kwanza mwanamke nchini humo. Mshirika wake wa karibu, rais anaondoka Andrea Lopez, alianzisha ushirikiano mgumu na pamoja na Trump alipokuwa katika ikulu ya White House. Ingawa uhusiano wa Mexico pamoja na Biden wakati fulani umekuwa na wasiwasi, majirani hao wamepata maelewano katika maeneo muhimu kama vile uhamiaji pamoja na biashara za mipakani. Mara tu atakapokuwa madarakani, Sheinbaum atahitaji kuonyesha kuwa yeye sio tu nyongeza ya utawala uliopita, na njia bora ya kufanya hivyo ni kujenga uhusiano pamoja na Washington. Kwa hivyo basi, anaweza kujaribu kuwa tofauti kwa kauli pamoja na mbinu za mtangulizi wake inapokuja suala la kufanya kazi pamoja na Biden au Trump. Akizungumza na BBC kwenye kampeni, Claudia alisema hatishwi na matarajio ya mwanamume yoyote katika ikulu ya White House. Nitapigania watu wa Mexico tu. Wamexico wenyewe wanamkumbuka Rais Trump kwa kauli zake mbaya, wauzaji wa madawa za kulevya, wahalifu, wabakaji, alivyowaita wahamiaji wa Mexico wakati akizindua kampeni zake za mwaka wa 2016. Sasa leo macho pamoja na masikio yapo katika mdahalo ambao wanaenda kukutana uso kwa uso, Trump pamoja na Biden.